Chuti bakunzi b'ibiganiro vy'indundi bica, chuti bakunzi b'ibiganiro vy'inkino bica kuri Indundi TV, reka ndabaramutse nongere ndabaha ikaze bivanye naho muherereye muri kano kanya. Nkuko mubizi rero, Indundi TV tudasiba kwa tubazanira amakuru ashushe, yaba ku bakinyi b'abarundi bakina hano iwacu ndetse no hanze y'igihugu, inkino za Primus League Burundi, abamenyereza, abarorezi, abarongozi n'abandi batandukanye. Uno munsi rero tuzakwerekeza hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Murazi neza igihugu ca Amerika kiri mu gihugu ca mbere gifise abarundi batari bake. Rero ni umugwi wa tuza kuvuga ku vyerekeye urukino rwa kivandimwe rugiye guhuza umugwi wa GLM Soccer ugiye ruzoba i Dallas. Hamwe umugwi wa GLM Soccer ni umugwi usanzwe uhurikiyemwo abarundi batari bake, abakongomani, abatanzania n'abanyarwanda, ukaba ugiye gutana mu mitwe n'umugwi wa African Union Soccer Club. Uwo nawe ukaba ari umugwi uhurikiye mu gisagara, uri mu gisagara ca Dallas. Ni kuvuga rero umugwi wa GLM ugiye kwerekeza hariya i Dallas kugira ukiri inkino zine za kivandimwe n'uyo mugwi. Reka tumvirize amajambo y'umuntu umwe yashoboye gushinga ari mu bantu umwe. Reka dumvirize amajambo y'umwe mu barongozi bari mu mugwi wa GLM Soccer kugira ashobore kutubwira ingene imiteguro imeze.
Ndiyo, mimi ninaitwa Moji ambaye ni mmoja miongoni mwa viongozi wa timu ya GLM au timu ya Grand Lac kutoka hapa Phoenix, Arizona. Na GLM ni wachezaji kutoka Burundi ndio wengi, vile vile pana wachezaji kutoka Congo, Rwanda, Tanzania, Uganda, lakini wengi sana ni kutoka Burundi na Congo, ndio wengi sana. Kwa hiyo ni timu ambayo ina muda mrefu sana, zaidi ya miaka 18 ambayo tuliunda kundi hili, mimi na bwana Pasteur Bagenzi Nikindi. Umeona? Kwa hiyo leo tutakuwa na safari ya kwenda mjini Dallas, Texas kwa ajili ya kwenda kupambana kwenye machi 4 kuanzia kesho Ijumamosi na Ijumapili, alafu Ijumatatu au Lendi tutakuwa tumerudi mjini Phoenix, Arizona. Ni kwamba tunakutangazieni rasmi kabisa katika siku hii ya Ijumaa tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka wa 2020, timu yetu ya Great Lakes au GLM ambayo inapatikana hapa mjini Phoenix, Arizona inaelekea huko Dallas, Texas kwa ajili ya mapambano. Kikosi cha kwanza kinaondoka hivi sasa saa 6:24 ya mchana, kinaondoka kinakwenda Dallas, ambacho kinasimamiwa na kapteni wa timu Bwana Sadamu Igo kutoka Congo. Na vile vile kikosi cha pili kitaondoka majira ya saa 12 ya jioni, ambacho nitakiongoza mimi mwenyewe Moji, kikiweko na kocha Acheni Nduimana Acheni Sefu kutoka Rumonge hapo. Kitafika kule saa 4 ya usiku. Ndege tunaondoka nayo ni ndege American Airlines na kikosi cha kinachoondoka hivi sasa kinaondoka na ndege inaitwa Spirit. Kwa hiyo mechi zinaanza kesho asubuhi, tutakuwa na mechi moja na jioni tutakuwa na mechi nyingine, na usiku patakuwa sherehe. Asubuhi tutakuwa na mechi nyingine siku ya Jumapili, alafu na saa 8 tutakuwa na ingine kuingia kwenye final. Kwa hiyo ni kuambieni ya kwamba GLM tuko sawa kabisa, tuko sawa. Ni timu ambayo inaonekana ni timu yenye imemaliza muda mrefu sana, timu ambayo ina sifa nyingi sana, timu ambayo inaogopwa sana na timu zote katika state zote za Marekani. Katika miaka yote hii zaidi ya 17 timu ya GLM imefanikisha kuwaweka Waislamu na Wakristo katika machi ambazo huwa tunacheza mara kwa mara siku ya Eid ambayo ni Eidul Adha, Eid ya kuchinja wakati Waislamu wanakwenda Maka, au Eidul Fitri, Idi ambao Waislamu wanamaliza mwezi wa Ramadhani kwa siku 30. Mimi mwenyewe hapa nikiwa ni shekhe. Kwa hiyo tumejaribu kuonesha watu binadamu wote duniani ya kwamba Mtu anaweza kuwa na imani yake kama Muislamu na mwingine anaweza kuwa na imani kama Mkristo au dini yoyote ile, lakini tunaweza tukafanya kazi pamoja, tunaweza tukafanya biashara pamoja, tunaweza tukafanya mambo mengine pamoja, tukacheza pamoja. Haina maana kwamba maadamu wewe sio Muislamu ndo nikutenge au maadamu mimi ni Muislamu ndo niweke pembeni. Kwa hiyo tumeshacheza machi zaidi ya machi kama 30 zinafika Waislamu na Wakristo kwa kila mwaka, na hakuna hata siku moja Muislamu alimtukana Mkristo au Mkristo alimtukana Muislamu au tulirushiana ngumi. Hili ni moja miongoni mwa mafanikio na imejenga mapenzi kati yetu, kuonekana kumbe sisi wote ni watu wa namna moja kutoka kwa Adam na kwa Hawa. Imani tu ndio ziko tofauti. Kwa hiyo najaribu kila siku kuonyesha watu ya kwamba mimi niko Muislamu, nitabaki kuwa Muislamu, na kama wewe umeona Ukristo ndio penye unataka baki huko, lakini mambo mengine ya binadamu tubaki vile kwenye mstari, tutumike pamoja, tuwe pamoja, watu wasichonganishi kwa kupitia dini au kupitia kabila au mengine ubaguzi wowote ule wa rangi wa njia moja ama nyingine. Na hili ndio jambo ambalo GLM tumefanya, na hatujaishia hapo hapo tu, tumefanikisha kuwapokea vijana wapya wanapotoka nchi tofauti kwenye wakimbizi, akiwa ni Mrundi tunampokea, akiwa ni Mkongomani tunampokea, kumweka, kumuelimisha, kumuonesha ya kwamba amekuja kwenye hii nchi ya Marekani, ni nchi ya kigeni, akumbuke ya kwamba amezaliwa Afrika, amezaliwa Burundi au Rwanda au Kongo au fasi yoyote ile ya Afrika. Akumbuke kwamba yeye ana wazazi na kama wamekisha kufa, lakini kwao ni kule. Ahakikishe ya kwamba huku tunakuja kulima na vile vile lazima tuende nyumbani tukatengeneze nchi ya nyumbani, tuende nyumbani tukajenge nyumbani na mengineyo yote mazuri tuyafanyie nyumbani. Kwa hiyo tunajaribu kuonesha wasiji huku wakaingia kwenye madawa ya kulevya na makundi mabaya ambayo yasiokuwa na mwelekeo au yasiokuwa na faida kwenye maisha yake yeye au maisha ya jamii. Haya ndio mambo ambayo GLM tumekusanyia au tumesimamia eko. Ndio maana tunacheza machi ya wenye kuoa na wasiooa, ili ujihisi hata kama sijaoa bado, na wale wameshaoa tunaonyesha zile experience zetu. Ndio maana tunawazungurusha vijana, tunapeleka state moja moja Marekani kujua. Tumeshajua kwenda kwa timu ya GLM kaenda kushiriki kwenye ligi ambayo iliandaliwa na Watanzania na tukachukua kombe mjini Washington tukiwa mbele ya ambasada ya Watanzania ambayo alikuwa ni ambasada ambayo yuko Washington. Tumekwisha shiriki kwenye ligi nyingine ya Watanzania ilikuwa Houston, Texas, tukachukua kombe. Tumekwisha shiriki katika maligi mengi, ligi ya wakimbizi ambayo iliandaliwa na nchi ya Iraki, tukatoka washindi, tukachukua. Tumekwisha chukua makombe mengi kama GLM team ambayo ni timu ya kutoka Grand Lake ambayo wachezaji wake wengi ni wachezaji kutoka Burundi. Kwa hiyo niseme ya kwamba kikosi cha kwanza tayari kimesha kuwa ndani ya ndege hivi sasa, na ni kuonesheni picha za vijana wameshakuwa emo, wakiwemo wa vijana wa Kirundi ambao wengi wanajulikana hapo, wameshakuwa ndege, wanafurahi furahi tu, wanacheka cheka tu, ndege inataka kuondoka kama dakika 5 tu yani. Kwa hiyo tunawatakia mafanikio mema huko mjini Dallas, na mimi mwenyewe nitakuwa usiku huko kwa nguvu za Mungu.
Ego, mbwira mwabonye ngene abakinyi buriye indege berekeza hariya i Dallas, ngira mwashoboye gukurikirana ibitari bike. Reka rero ndabashimire mwese mwashoboye kudukurikirana muri benshi, ndetse nkaboneraho n'akaryo ko kubifuriza umunsi mwiza, mubandanye mukurikira ibiganiro by'inkino bica kuri Indundi TV. Ciao ciao.